Aliyekuwa waziri wa uchukuzi ambaye ametimuliwa na rais wa Urusi Vladimir Putin amepatikana akiwa amefariki saa chache baada ya kufutwa kazi. Hata hivyo, kamati ya uchunguzi ya Urusi imethibitisha siku ya leo Jumatatu kwamba mwili wa Starovoit ulipatikana kwenye gari la kibinafsi katika mkoa wa Moscow ukiwa na jeraha la risasi. Toleo kuu linalozingatiwa ni kujiua. Kabla ya kuchukua wizara ya uchukuzi, Starovoit aliwahi kuwa gavana wa mkoa wa Kursk. Kulingana na shirika la habari la RBC, kutimuliwa kwa Starovoit kunaweza kuhusishwa na kashfa za ufisadi katika eneo la mpaka tangu mzozo wa Ukraine ulipozidi Februari mwaka 2022. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kumekuwa na wizi mkubwa wa fedha zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa ulinzi uliosababisha kukamatwa kwa zaidi ya watu 20, ikiwa ni pamoja na naibu wa zamani wa Starovoit Alexei Dedov na mrithi Alexei Smirnov. Hata hivyo, aliyekuwa waziri huyo wa uchukuzi wa Urusi Roman Starovoit wakati huo amepatikana akiwa ameuawa, lakini pia inahusishwa kwamba huenda ni mauaji ya kujiua. Kadhalika, baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi vinaeleza kwamba huenda serikali ya Putin imemuua. Vyanzo ikiwa ni pamoja na shirika la habari la RBC vimesema Starovoit alitarajiwa kuhusishwa kutokana na kwamba ujenzi wa miundombinu ya ulinzi ulikuwa chini ya uangalizi wake. Yote yalitegemea kile washukiwa waliokamatwa wanasema. Afisa mmoja wa serikali alisema lazima awe shahidi ama apuuze kilichokuwa kikitokea au kuficha. Chanzo karibu na utawala wa rais kiliambia RBC kwamba utekelezaji wa sheria ulikuwa na mpango wa kumhoji Starovoit kuhusu kesi hiyo. Nafasi ya Starovoit ilichukuliwa na naibu wake wa zamani Andriy Nikitin kama kaimu waziri wa uchukuzi. Nikitin, gavana wa zamani wa mkoa wa Novgorod, aliteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi mnamo Februari mwaka 2025 na alisimamia mabadiliko ya kidigitali, uadilifu na masuala ya kiotomatiki kwa mfumo wa kitaifa wa usafirishaji. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kifo cha aliyekuwa waziri wa uchukuzi nchini Urusi aliyetimuliwa na Rais Vladimir Putin anayefahamika kwa jina la Roman Starovoit ambaye amepatikana akiwa ameuawa punde tu baada ya kutimuliwa ofisini. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.